Mechi imekuwa upande wao, wamecheza, sisi wamecheza walikuwa vizuri, tumepoteza, lakini tunajipanga na mechi inayofuata.
Kwa msimu ya hivi karibuni mlionekana kupata matokeo mazuri kwenye viwanja vya nyumbani kwenye mechi za robo fainali, lakini mnakwenda kupoteza ugenini. Mmepoteza kwa mara ya kwanza hapa hapa nyumbani. Kuna dalili gani kwenye mchezo ambao mnakwenda kucheza?
Kiukweli dalili haziwezi kuwa nzuri, kwa sababu unapocheza katika uwanja wako wa nyumbani ukiwa na mashabiki zaidi ya 60,000 waliojitokeza, wamelipa viingilio, wameacha kazi zao, unakuja wamekuja na vibe kushangilia mwanzo mwisho, unakuja unapoteza kwa goli moja nyumbani. Kwa kweli haiwezi kuleta picha nzuri. Kwa hiyo ni kwamba tumeumia na kupoteza nyumbani ni ishara ambayo sio ishara nzuri, japo mpira una matokeo popote pale, unaweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kwamba anaenda kufanya maamuzi nyumbani kwao kwa Al Ahly Misri, yote inawezekana, japo tumepoteza katika uwanja wetu, ardhi yetu ya nyumbani, ardhi ambayo tunaweza kufanya lolote lile tunalotaka kama mashabiki na kama uongozi wa Simba na kama wachezaji wa
Pole sana. Pengine kabla ya mchezo mlitamani goli nyingi zaidi ya kutamani ushindi wenyewe. Haoni kama pengine ndio sababu ambayo imefanya kuona haya matokeo hamjastahili kwa 100% na kuwatoa mchezoni wachezaji?
Kitu kimoja, wachezaji hawawezi kuingia kwenye mfumo wa mashabiki. Unapoona mchezaji akaingia kwenye mfumo wa mashabiki kapotea. Mashabiki wanatamani na goli 5. Unaona? Hamtakiwi mjae mle. Sisi tulitamani goli 3 na kuendelea, kwa sababu hapo tungekuwa tumemaliza mechi mapema. Sasa kama wachezaji wote kuingia kwenye mfumo wetu, lazima wajikontrol wenyewe kwamba hao ni mashabiki, wanatimiza wajibu wao kama mashabiki. Kazi yetu kuja uwanjani kushangilia na kuchangiza mchezo wenyewe, kutoa hamasa, kushawishiana sisi wenyewe ili kuja kwenye mechi. Sasa sisi tukizungumza goli 3 au msemaji wetu akisema goli 3, huwezi kuonana, huwezi kuingia na goli 3 uwanjani. Lazima wewe upambana, ikipatikana zaidi isipotosha, lakini tupambane kwa kupambania jezi ya mnyama, jezi ya Simba.
Tunaweza kuwa sahihi kusema hamasa haijalipa.
Hamasa haijalipa, uwanja umejaa. Haijalipa vipi? Uwanja umelipa kwa kulipa viingilio, sio bure, na hawajaitiwa futari mashabiki wa Simba uwanjani. Wamelipa viingilio vyao, wameingia uwanjani, uwanja uko full house uwanjani. Sasa hamasa hazijalipa vipi? Kazi ya uhamasishaji kuhamasisha washabiki waje uwanjani, sio kumhamasisha Onana afunge goli, kumhamasisha Saido afunge goli. Hiyo ni kazi ya kocha na benchi lake la ufundi.
Bwana, kuna watu wanapaswa kuwajibika bwana.
Kipi ambacho labda unaweza kuzungumza kwa wachezaji labda baada ya haya matokeo, na kibarua ni kama kikubwa zaidi kule Cairo Misri, unaweza kuzungumza neno gani?
Kibarua ni kigumu na mechi tulionayo Misri ni ngumu. Kikubwa ni kujipanga, kuamini kwamba unaweza kufanya lolote linaweza kutokea. Kikubwa ni kujipanga, viongozi wajipange, wakae na wachezaji wao, waongee nao vizuri, unaona. Kikubwa tu ni kujipanga na kujiandaa, Na sio kingine, kujiandaa na mechi inayofuata.
na sio kingine. Kwenye mchezo ambao mlihitaji magoli alafu unaona masteka wanaanza nje, kipi kilikujia kichwani? Kwa sababu mliwekeza imani kubwa sana juu yake.
Waga naheshimu sana kocha mfumo anaotaka kuingia nao. Kocha hajataka kuingia na namba 9 ambaye anaenda kustick pale. Kaamua aingie na viungo na akina nani kina Kante, watu wanaopiga pembeni kina Chama waliofanya mambo, lakini haijatulipa, lakini imekuwa ikitulipa baadhi ya michezo. Mechi ya leo imekuwa ngumu. Tunamshukuru.
Imeisha.
Imeisha.
Mtani ni kama